Naitwa James Roke Mwakibinga, ni meneja wa bendi ya Umoja wa Vijana Taifa, UVCCM Taifa. Lengo la kuzungumza katika hadhara hii leo katika mkutano huu wa kuwakaribisha wanachama wapya leo hii, Chama cha Mapinduzi kinajivunia kuwa na nguvu kubwa hasa ya wanachama ndani ya chama chetu cha Mapinduzi ambao sasa kwa sasa tumefikia takriban milioni 15 kwa nchi nzima. Huu ni mtaji mkubwa sana na ambao kwa kipindi chote hasa tukielekea katika kipindi hichi cha uchaguzi mkuu CCM itashinda kwa kishindo. Kwa nini kwanza CCM inashinda kwa kishindo katika uchaguzi huu mkuu chini ya Dr. John Pombe Magufuli? CCM inashinda kwa kishindo kwa sababu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambao iliwaahidi wananchi wake kwa sasa imefikia kwa asilimia kubwa sana chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Usimamizi wa rasilimali zetu, usimamizi wa nidhamu serikalini, usimamizi wa namna bora kuhakikisha asilimia sasa tunapata za madini 50 kwa 50. Ili jambo la kujivunia, ni jambo la kumpongeza Mheshimiwa Rais, ni jambo la kujitokeza nchi nzima na kuendelea kumuunga mkono kwa kazi nzuri anayofanya Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wa Tanzania na vijana wenzangu, kwa makubwa ayatendayo Mheshimiwa Rais, hatuhitaji kupepesa macho, hatuhitaji kuendelea kuangalia nani anafaa katika nafasi ya urais mwaka 2020. Tumpe mitano mingine aendelee, anatosha. Ametufikisha hapa kwenye maendeleo ambapo sisi wa Tanzania ilikuwa ni kiu yetu kubwa tunayotaka na ambayo tumekunywa maji na tumeshiba. Ndugu wa Tanzania, hatima ya mafisadi tumeona sasa. Usimamizi wa miradi ya maendeleo, ukikwapua hata milioni 60 haupo, kesho yake TAKUKURU watakuja watakuhoji. Ni namna bora Mheshimiwa Rais alivyoweza kuimarisha hata vyombo mbalimbali ikiwepo TAKUKURU kuwa na meno makali sana. Ndugu wa Tanzania, kwa nini tunaendelea kumchagua Mheshimiwa Rais Magufuli aendelee kuiongoza nchi yetu? Mheshimiwa Rais Magufuli ameweza kuhakikisha miradi ya maendeleo ambayo leo hii vijijini tunaona umeme sasa unafikika. Leo hii vijijini tunaona maji yanatiririka. Tumpe nini baba wa watu? Miundombinu inatiririka. Tunaona ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwa fedha zetu. Na ndio maana tunasema ya kwamba sasa sisi wa Tanzania tunaweza. Tunaweza na tumeweza kufikia nchi katika uchumi wa kati. Tunaweza. Sisi wa Tanzania ni watu ambao si masikini tena. Mheshimiwa Rais ameweza kutujaza ujasiri na kutuaminisha rasilimali zetu ambazo leo hii madini, wanyamapori vinaweza kuinufaisha taifa letu kwa vizazi na vizazi. Tumeona juzi tunampongeza, watu walikuwa wanabeza kuhusu Barrick. Tumeona mtendaji mkuu wa Barrick alivyofunguka na namna alivyompongeza Mheshimiwa Rais. Na sisi Mheshimiwa Rais kama vijana wazalendo wa nchi hii tunamwambia 2020 anatosha, anafaa, tutampa mitano zaidi aiongoze nchi yetu. Watanzania, kumetokea na wimbi la wanasiasa uchwala, wanasiasa wa mitandao, wanasiasa ambao wanajikita kudili na vitu vidogo vidogo. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuomba chapa kazi. Wanasiasa uchwala, design ya kina Zitto Kabwe, sisi tunawafananisha kama kina Harmorapa tu. Zitto Kabwe ni kama Harmorapa. Zitto Kabwe ni mtu wa kiki ambaye hana hoja, hoja zao ni mfu. Mheshimiwa Rais ameweza kukidhi hoja za Watanzania. Ndugu wa Tanzania, hatuna muda wa kuendelea kupepesa macho tena, narudia, ya kujua nani anafaa katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali ni Dr. John Pombe Magufuli kwa mitano mingine tena. Ndugu wa Tanzania, tumeona nidhamu serikalini, tumeona miundombinu ikiimarishwa, tumeona barabara zetu, tumeona mradi mkubwa wa umeme Nyerere ambao utakuja kuwa kielelezo cha kufikia katika uchumi wa kati wa Tanzania yetu. Ndugu wa Tanzania, Tumeona sehemu mbalimbali ya nchi yetu, tumeona shule za kata zikiendelea kwa wingi, tumeona dhana nzima ya kumkomboa mtoto wa masikini, elimu bure. Tunahitaji nini? Tunahitaji nini zaidi ya haya? Tumeona ujasiri wa Mheshimiwa Rais anaotujengea juu ya uchumi wetu kuweza kuisaidia taifa letu bila kutegemea nguvu ya mabeberu. Mheshimiwa Rais, sisi tutakuendelea kukuunga mkono, tutaendelea kukupigania, tutaendelea kukupambania kwa hali na mali, kwa jasho letu sisi kama vijana wa nchi hii. Uzalendo wetu sisi ni kwa ajili ya taifa letu. Uzalendo wetu sisi ni kwa ajili ya nchi yetu, na yale matendo uyatendayo kwa ajili ya nchi yetu, sisi tunasema tunaweza. Sisi ni taifa tajiri na si masikini. Sisi kama vijana tutaweza kwa ajili ya kuchapa kazi. Sisi kama vijana tutaweza kwa ajili ya kuifikiria juu ya nchi yetu. Sisi kama vijana tutaweza kuwakemea wale wote wanaopotosha umma wa Tanzania juu ya kazi nzuri afanyayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tutaendelea kukuunga mkono, tutaendelea kupambana na vibaraka wote wa mabeberu wa nchi hii mpaka waelewe dhana nzima ya kazi afanyayo Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu chini ya maendeleo ya serikali ya awamu ya tano. Kwa mfano sasa kumekuwa na wimbi kubwa la wanasiasa wa nchi yetu ambao wanajifanya wamevuka mipaka ya juu ya upotoshaji, ambao asubuhi, mchana, jioni wanashinda katika mitandao ya kijamii kupotosha umma wa Watanzania, ambao sasa umma wa Watanzania wamewapuuza kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu yangu Zitto Zuberi Kabwe nilishamwambia aache kiki za kimitandao, ameshakuwa kama Harmorapa. Zitto sasa amekuwa kama kiki ya Hamida. Tunamwambia Zitto afanye kazi katika jimbo lake la Kigoma. Kigoma mjini ameshindwa kujua utekelezaji wa asilimia za vijana, ameshindwa katika kimichezo, ameshindwa kumkomboa mama mjasiriamali wa Kigoma mjini. Aende akaangalie maendeleo ya Kigoma mjini juu ya wananchi waliomchagua. Na hii kwake Zitto ni mwisho 2020. Na tumeona ziara ya katibu mkuu akifunga mitambo ndani ya Kigoma mjini. Hii tunaona sasa safari ya Zitto Kabwe inaishia, na vibaraka wenzake wamekuwa watu wa kulalama kila siku, wamekuwa watu wa masengenyo juu ya serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli ambayo inafanya kazi usiku na mchana kuwaletea wananchi wanyonge maendeleo. Na sisi tunasema kama vijana wazalendo wa nchi hii, Magufuli anatosha, anafaa, anatosha zaidi. Mitano tutampigania, tutamlinda, tutamtetea kwa hali yoyote, kwa amali yoyote, juu ya jasho letu sisi vijana wazalendo wa nchi hii, na tutaongoza dhana nzima ya kumchukulia fomu Dr. John Pombe Magufuli kwa vijana wote wazalendo wa nchi hii kuhakikisha juu ya kazi nzuri anayofanya, na ili wengine waone. Leo hii Magufuli amekuwa mfano na kielelezo kwa mataifa ya nje. Tumeona mtendaji mkuu wa Barrick akija akimwaga sifa kede kede juu ya Magufuli. Leo hii Magufuli sio hatujazi sisi kuwa taifa ombaomba, akijazi chama kuwa ombaomba, anatujengea ujasiri wa kuwa taifa ambalo linaweza kujiendesha lenyewe kiuchumi kupitia rasilimali zetu. Tunawaambia wanasiasa uchwala, hoja zao ni mfu. Magufuli anachapa kazi. Tunaona miradi mikubwa ya kitaifa ya kimaendeleo, tunaona mradi mkubwa wa umeme, tunaona mradi mkubwa wa reli ya kisasa umeme vijijini, tunaona mradi mikubwa ya maji. Leo hii wao wanadili na vitu vidogo vidogo tu, ambapo wao wanafanya siasa za matukio. Watanzania wanahitaji siasa za maendeleo, sio siasa za matukio. Likitokea tukio la Hamida, wao washalivalia njuga. Likitokea tukio la mahakamani, wanachukua makamera. Na ndugu waandishi, mliangalia hili. Ndugu zetu wamekuwa watu wa kukimbilia makamera kila siku, ni watu wa kutafuta kiki zisizokuwa na tija kwa Watanzania. Na ndio maana leo hii Dr. John Pombe Magufuli, kiboko yao, baba lao, anaendelea kuwasumbua, anaendelea kuwaumiza vichwa juu ya kazi nzuri anayofanya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.